Real choice. Real choice.
Yo, karibu sana. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kuna issue kuhusiana na Mason Greenwood, winga Manchester United inamhusu, lakini pia na taarifa kutokea plus 254 pande za Kenya, na hii ni kwenye entertainment industry vile vile. Watu wanaonekana kama mjengoni wanavutiwa zaidi, nazungumzia kwenye eneo zima la masuala ya bungeni kule. Sasa niko nazo hapa, karibu sana. Mimi ni REALBOYEVA, Real Boy Eva. Bonyeza kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia hivyo hivyo Real Boy Eva, itakuwa ni mpango mzima. Sasa wakati waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, namzungumzia Dr. Dorothy Gwajima, jana walikuwa kwenye mazungumzo ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kushirikiana na shirika moja linafahamika kama Plan International. Lengo ni kwa ajili ya kuweza kukomesha vitendo vya kikatili dhidi ya wanawake na kuweza kuondokana kabisa na vitendo hivyo. Sasa wakati wizara ikipiga hatua hiyo jijini Manchester, imetrendi sana taarifa kuhusiana na winga wa kikosi cha Manchester United, namzungumzia Mason Greenwood ambaye amefanya tukio hili naweza kusema ni la udhalilishaji, lakini pia ni tukio la kikatili mara baada ya kuweza kumshambulia vibaya kwa kumpiga, na mpaka sasa bado haijafahamika chanzo ni nini kati ya Mason Greenwood, girlfriend wake, na taarifa zimeanza kusambaa toka siku ya jana kuhusiana na Mason Greenwood, na watu wengi sana wameonekana kuweza kutokufurahishwa na kitendo cha Mason Greenwood ama kile ambacho ameweza kuweza kukifanya, na imefika mbali zaidi hata baadhi ya wachezaji wenzake katika kikosi cha Manchester United akiwemo Cristiano Ronaldo amefikia hatua ya kuweza kumunfollow kabisa kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram, na Mason Greenwood pia kwenye zile highlights za Manchester United pia kuna baadhi ya videos walikuwa wameposti kwenye Instagram pia zenyewe zimeondolewa pale, lakini wapo watu wengi sana ambao wameonyesha kutokuvutiwa na kitendo cha Mason Greenwood ama tukio ambalo amelifanya Mason Greenwood, na mpaka sasa hivi na hadi nachagua mimi kuweza kuibonyeza hii taarifa, Mason Greenwood hajazungumza chochote, hajaposti chochote kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram wala kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter, pengine kuweza kuomba radhi kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuweza kutokea au tukio ambalo ameweza kuweza kulifanya. Sasa wakati Mason Greenwood akisota kuhusiana na tukio hilo, ama watu wengi wameonekana kumshambulia kuhusiana na alichoweza kuweza kukifanya pande za 254, nazungumzia kwa majirani zetu pale Kenya. Kuna taarifa kuhusiana na mtangazaji mmoja wa radio ambaye ameamua kuweza kujitokeza kugombea nafasi ya kuweza kuwania kiti cha ubunge, na huyu ni atakuwa ni mgombea huru. Najua wenzetu katiba inaruhusu kuweza kuwa na mgombea huru, kwa maana mgombea ambaye anaweza kujitegemea kuweza kuona jinsi gani ambavyo anaweza kuweza kupenya. Na huyu ni Njambi Koikai, huyu ni mwanahabari kutokea pande za Kenya, na ametangaza nia ya kuweza kuwania kiti cha ubunge wa jimbo la Dagoretti kutokea kusini mwa Kenya katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika Agosti mwaka huu 2022. Na Njambi ameamua kuweza kutangaza nia hiyo, na anasema kwamba nilikuwa Dagoretti nikakumbana na hali ngumu ya maisha katika jamii yetu kutokana na ukosefu wa rasilimali. Moyo wa jumuiya na huduma kwa wengine uliniingia ndani yangu nikiwa na umri mdogo, kwa sababu tulitazama na kuweza kutunzana kama familia, lakini pia majirani na marafiki. Ndivyo ambavyo Njambi aliandika kwenye chapisho moja kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, na anasema kwamba tumekabiliwa na changamoto nyingi kama jamii kutokana na ukosefu wa huduma bora za afya, usalama duni na huduma za kimsingi. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya sababu ambazo zinamfanya yeye kuweza kuchukua nafasi au kuweza kuona namna gani ambavyo anaweza kuweza kugombea hicho kiti cha ubunge. Na kama Njambi atafanikiwa, basi atakuwa anaongezeka kwenye orodha ya celebrities ama watu maarufu kutokea pande za Kenya, ukimtoa Chazi Njagua maarufu kwa jina la Jaguar. Jamaa anawakilisha vizuri sana wananchi wa jimbo la starehe pale bungeni pande za Kenya. Njambi Kaikoi huenda akaongezeka kwenye orodha ya celebrities ambao watakuwa wanawakilisha wananchi pale bungeni. Lakini kibongobongo tunafahamu yuko Mwana FA Falsafa anawakilisha vyema na kuwasemea wananchi wa jimbo la Muheza. Yes, bado ziko nyingi tunaendelea kuweza kukufahamisha. Mimi ni REALBOYEVA Real Boy Eva. Bonyeza kwenye Instagram na Twitter, natumia hivyo hivyo Real Boy Eva, itakuwa ni mpango mzima.